Aina tano ya mashabiki mandazi waliopo Simba na Yanga. Ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba katika hizi timu ya Simba na Yanga kuna mashabiki ambao naweza nikaita mashabiki andazi. Aina ya kwanza kabisa ni mashabiki wapenda kukomenti mambo ambayo hawayajui. Yaani Simba na Yanga wana mashabiki ambao wao wakiwa katika mitandao ya kijamii wanajifanya wanajua sana timu, kukomenti kwingi. Hawa ni poa, ni mojawapo ya mashabiki mandazi kwa sababu hawana lolote wanalojua. Kwa hiyo haijalishi ni mashabiki wa Simba, haijalishi ni mashabiki wa Yanga, huwa hawakosi au mashabiki mandazi ambao wanapenda kucomment kitu ambacho hakijui. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hawa ni mojawapo ya mashabiki mandazi. Na pia mashabiki wa pili wa mandazi ni mashabiki ambao hawana kadi za hizo timu. Yaani unakuta yeye anajiita ni Simba au anajiita yeye ni Yanga alafu hana kadi za timu hiyo. Kwa hiyo huyu pia ni mojawapo ya shabiki mandazi kwa sababu hana mchango wowote na klabu yoyote. Hana mchango wowote. Zaidi yeye ni kulopoka lopoka tu, lakini mchango hana wowote. Kwa hiyo huyu pia ni mojawapo ya mashabiki mandazi. Na pia aina ya tatu ya mashabiki mandazi ni aina ya mashabiki ambao wanajifanya wanajua wachezaji wote, alafu wanajifanya wanapanga kikosi kuliko hata mwalimu. Hawa pia ni mashabiki mandazi kwa sababu ni watu ambao wanataka kujiona kwamba wanajua sana kuliko mwalimu wao. Kwa hiyo pia hawa pia ni mojawapo ya mashabiki ya mandazi ambao hawajui mpira, wapo tu wamekalili kalili tu kwa katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba anakuwa hawajui mpira. Na pia mashabiki mandazi ni wale mashabiki ambao hawakubali matokeo, yaani wakiona timu fulani imewafunga wao muda wote wanalalamika. Kama Yanga ikifunga Simba basi utakuta mashabiki mandazi wanaanza kulalamika, au mbona pale sijui nini, lakini wanaona kabisa kwamba ya Simba hizo kuifunga Yanga, lakini bado wanakuwa bega kwa bega. Au pia ni mashabiki mandazi. Na pia aina ya tano ya mashabiki mandazi ni aina ya mashabiki ambao wenyewe ni kutukana matusi mtandaoni pale mtu anapozungumza ukweli. Yaani hawa pia ni mashabiki mandazi kabisa, na kwa kawaida huwa hawatoagi hela katika hizo timu, yaani zaidi wao tu kujifanya wanajua sana kuongea. Kwa hiyo hawa pia ni mashabiki mandazi. Kama